Alright. Nani anaanza?
Sio tayari, mkutano umeisha. African Super League tayari tumesikia namna ambavyo vilabu vitanufaika. Vipi kwa upande wako ulivyoona namna ambavyo umepanga kunufaisha vilabu vya Afrika?
Kikubwa ni fedha. Kuna vitu viwili, exposure na fedha. Fedha ukiangalia ile revolving fund ile ya mwanzo $2.5 million. Leo ukiangalia club kama Simba tunavyoshiriki kwenye mashindano ya kimataifa, na kule nyuma uliona tatizo la biashara. Cost na gharama ya kuendesha safari ni expensive. So leo CAF wameamua kuwekeza hela nyingi, revolving fund iwe 2.5 na prize money iwe $11 million. But ya pili ni broadcasting. Kikubwa kwenye mpira tunataka kuuza wachezaji na kununua wachezaji. Na mwisho wa siku hauwezi kuuza wala kununua bila kuwaona. Na leo mchezaji kama Pape Ousmane Sakho nahitaji kumuuza nje, but siwezi kukubali ofa ndogo ndogo. Tukiwa na ile exposure ya African Super League tunaweza kupata soko kubwa zaidi na exposure kubwa zaidi kwa ajili ya wachezaji wetu. So mimi naona ni jambo la heri, na mwakani tutaona kwamba vilabu tutapambana ndani ya uwanja ili upate ufike pale.
Hili jambo lilifeli Ulaya, lakini sasa hivi tumeletewa Afrika. Vipi?
I think utofauti ni uwekezaji. Ukiangalia uwekezaji kwenye CAF Champions League na Confederations Cup hauwezi kufananisha na UEFA Champions League au UEFA Europa Cup. So leo Afrika sisi tunaona Super League ni kama savior, ni jambo la heri na ni jambo kubwa. Na mwisho wa siku mpira ni hela, mpira ni uwekezaji, mpira ni investment. Na bila hiyo hatuwezi kufanya vizuri.
Sio vilabu vyote ambavyo vitashiriki Africa Super League.
Ndio.
Ni vilabu 24 kutoka kwenye mataifa 16. Vipi kwa upande wa nyumbani hapa? Tayari kuna vilabu ambavyo vina nafasi hiyo ya kushiriki mashindano hayo?
I think klabu yoyote ina nafasi, inategemea kile ambacho utafanya ndani ya ligi. Na tutakuwa na promotion structure. Ukifanya vizuri kwenye ligi na utakuwa na promotion structure, vipi unaingia kwenye Super League, vipi unaingia kwenye Champions League na vipi unaingia kwenye Confederation Cup. Na kule mbele watatoa ufafanuzi ya how mtu ana graduate, ukiingia kwenye Super League, ukiingia kwenye Champions League na Confederation Cup. But kila club ina nafasi ya kushiriki.
Sio kwa ambavyo umezungumza hapa, mipango yenu ni Simba ili kwenda kushiriki African Super League ipoje, ili kujiandaa kufanya vizuri ili kuweza kushiriki?
No, kikubwa ni tuwekeze. Ukiangalia usajili ambao tumefanya msimu huu ni usajili wa kimataifa. Ni usajili kufanya vizuri kwenye mashindano. Tunataka kufuzu, tunataka kuvuka group stage, tunataka kuvuka robo finali, tunataka kuingia kwenye semifinal. Na uwekezaji ambao tutaona msimu huu, but pia tunaposhiriki kwenye Super League, Mungu akipenda, club itabadilika completely.
Kuelekea derby ya Kariakoo, labda una neno lolote kwa wanasimba?
Kikubwa wanasimba, tujitokeze kwa wingi. Ya pili, ombee timu yenu. Ya tatu, umeona tulivyo perform kwenye Simba Day, umeona tukio la Simba Day na ile ukubwa na uzito wa Simba Day tuiongeze, na utaiona kwenye derby.
Rais wa CAF na rais wa FIFA wamealikwa, na huaga kwenye derby kama hiyo akipo marais Simba kunakuwa kuna tofauti kidogo. Vipi kwenu hii mnaishikiliaje?
Chochote ambayo kitatokea kitatokea, but mwisho wa siku mimi naona kwamba Simba ina timu nzuri, tuna timu imara. Tulivyocheza kwenye mechi ya Simba Day, you can see football, bado ile chemistry hatujaipata, but tutaona vipi wachezaji wetu watatufurahisha. I'm telling you, ile beautiful football, tiki-taka football tunaiona. Bado Ukwa hajapata chemistry na Dejan, na Dejan hajapata chemistry na Chama. Tusubiri.
Umekutana na ma-CEO mbalimbali wa klabu mbalimbali hapa katika mkutano huu, umekutana na rais wa FIFA, umekutana na rais wa CAF. Na lolote umewaambia kuhusiana na Simba?
Kikubwa kwamba ni Simba ni club kubwa hapa Tanzania, na ukiangalia ndani ya ukumbi ni club pekee ya Tanzania ambayo imetuwakilisha hapa kwenye CAF General Assembly. So inakuonyesha ukubwa na uzito wa Simba, vipi tunatambulika. Ukiangalia chairman wa bodi Salim alialikwa, CEO wa Simba amealikwa, wadau wetu kwenye media pia wapo. Simba imetuwakilisha vyema kwenye kikao hichi cha CAF. Haya, asanteni.